Kenedy ni kijana ambaye anafanya kazi redioni. Kenedy ni kijana ambaye anapenda vijana wenzie wafanikiwe. Mimi naitwa Kenedy The Remedy. Unanisikiliza kupitia Clouds FM, Bongo Flava, Jumamosi kuanzia saa 6 mpaka saa 9, XXL Monday to Friday kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Leo niko kwenye show ya KeepLeft. Nashukuru Mungu kwa hilo. Waga sijui unafanya nini hapa lakini leo niko hapa. So tutapiga story. Kama kuna story, kama kuna maswali so far na vitu kama hivyo. Yeah. Maswali kwa vile ni mengi, acha tuanze na swali la kwanza. Swali la kwanza, mtu gani siwezi kumsahau kwenye maisha yangu? Dai, historia bana, historia na mambo mengi sana. Mtu ambaye siwezi kumsahau kwenye maisha yangu ni mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi kwa sababu nakumbuka kipindi nimeitwa kazi Dar es Salaam miaka kadhaa nyuma, kama miaka kama 6 hivi, kama sikosei, kama miaka kama 6. Kwa kidogo kuna competition, mzee anakuambia bwana, unajua mambo ya kutoka, unatoka Arusha unaenda Dar es Salaam, hauna connection kivu. Japokuwa una ndugu, lakini sasa alikuwa anaona unajua mambo ya kutoka kwenda kwa ndugu, unaenda kutafuta kazi, unaenda kwa ndugu tena. Unajua yani akaona kama usumbufu fulani. Kwa mimi nakumbuka nilitoka kazini, afu nikawa sina hela kipindi hiyo, afu nahitajika kuja Dar es Salaam kwenye kazi. Sasa nikamwambia bana mama, da, unajua hebu fanya tu namna yani, fanya namna nifike Dar. Kwa sababu mkubwa unajua tena ma first born na akina mama tuna bond moja ya kipekee sana. Babi mkubwa akaona sio kesi. Kanipa nauli nini? Alafu ile nauli hata ilikuwa na hela ya kula yani. Yaani nauli net. Ikipotea hiyo basi ndo shughuli yako imeishia hapo hapo. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilipata nafasi nikafika Dar es Salaam, na ndo story ya mimi kuwa mimi mpaka leo ilipoanzia. Kwa sababu mkubwa aliniamini yani. Hiyo ni moja tu kati ya scenarios ambazo zinanifanya nisimsahau bi mkubwa. Kuna ambazo ziko nyingi tu. Kuna nyingine niko chuo, nimekula ada. Sasa unaona utasemaje yani? Unajua tena hela za ada zinavyokuwa, unachomoa 10,000, unachomoa 10,000. Baadaye unakuja kuingiza mkono unatoka na ile bahasha unajiuliza, ha, kumbe ndio imeisha. Lakini unajua unamalizia bi mkubwa bana, yani unaambia tu kweli nimekula ile hela yani, lakini nitarudisha. Lakini hapo huna kazi, una nini huko chuo, unaona? Na sasa bado akanisupport mpaka leo nimefika hapa. Ndio maana nadhani watoto wa kiume huwaga tunaitwa watoto wa mama, sijui. I don't know. Swali la pili, ikitokea nipo studio na DJ hayupo, huwa anafanyaga nini kwenye 1 and 2? Cha kusikitisha sana ni kwamba mimi DJ siujui. Siujui DJ kabisa, lakini napenda muziki na naamini muziki ambao huwa pia tunaucheza hata kama ni back to back huwa ina make sense kwa watu. Ndio maana wakati mwingine unaona unasikia tu ngoma inatoka, ikiisha hii ngoma hii inaingia ngoma nyingine. Hiyo ndio maana ya back to back. Imeisha hii inaingia hii, hakuna mixing, hakuna nini. Kwa ndio jinsi ambavyo huwa tunafanya in case DJ hayupo. Lakini wakati mwingine ukiwa on air, kwa sababu hizi kazi zetu zina ni feelings tu, unajua ukiwa hewani na nini na nini, DJ hayupo, unaweza ukaamua tu bana, leo siku hiyo wasikilizaji wako ndio ma DJ wanachagua nyimbo, una play around yani. Huyu kachagua nyimbo fulani na huyu yani hivyo unapiga tu randomly na ndio vitu huwaga vinatokea. Swali la tatu, wanaposema Kenedy sio mtu wa mambo mengi, huwa naitafsiri vipi hii kitu? Kweli mimi sinaga mambo mengi. Mambo mengi ambayo mimi nayaona ambao wanayazungumzia wao ni, unajua vijana tuna tu vitu kidogo, maana umejiweka, yani wewe unaelewa mambo mengi, mambo mengi. Ukishakutana na mtu ana vitu vingi, mfano una simu, power benki, una charge, yani hiyo ni moja kati ya mambo mengi. Una mtu kanyoa style yake fresh, yani kuna tu vitu tu vya additional ndio ambavyo vinaita mambo mengi. Lakini mimi naona mimi huwaga napenda kuchukulia vitu easy simple Ndio maana nadhani watu wananitafsiri kwamba sina mambo mengi. Swali la nne, mimi ni kijana ambaye nipo kwenye ndoa na huwa sipendi kabisa kuonyesha familia yangu kwenye social media. Nikaulizwa hainiletei usumbufu wowote wakidhani nipo single? Unaweza ukavai na bado ukaonekana uko single. Hii dunia bana, yaani kila mtu ana tafsiri yake binafsi. Kweli mimi sipendagi kupeleka maisha yangu private kwenye social networks au social media, kwa sababu hata nilivyompata huyu mwenza wangu sikumpata kupitia social media, kwa hiyo nikaona sina sababu ya kumpeleka huko. Niliwahi kujibu hili swali pia, nimeulizwa na mtu fulani kipindi fulani, akaniuliza, mbona hupendi kuweka mambo yako ya familia kwenye social networks? Nikamuelezea sababu hiyo kwamba na mimi sikumpatia huko, kwa hiyo sioni sababu ya kumpeleka huko. Mbona unaposti watoto wengine wa kike, washikaji, kwenye mitandao ya kijamii, humposti wako? Nikamwambia sababu ni ile ile. Alafu hata hivyo pia mtandao ule ni mtandao wa kijamii. Mara nyingi pia ambao vinawekwa kule sio serious. So kuna watu tunatofautiana mioyo. Inawezekana umemweka mtu wako karibu au mwanafamilia au mtu wa familia yako, alafu kuna mtu tu akaja alikotoka anataka kutolea stress kwenye page yako, akaongea vibaya, ukaumia. Kwa hiyo mimi naepusha kuumia at some point, japokuwa huwezi kukwepa kabisa, kuumia tutaumia tu. Kwa hiyo ndo maana pengine sipendi kuwaweka huko. Hainiletei usumbufu wakidhani nipo single, hata nikiwa nimevaa pete na wanajua nimeoa, lakini bado wanajua niko single. Na kama nilivyosema, watu huwa wanachagua kuamini wanachotaka kukiamini wao. Yaani wanachokijua wao ndio wanataka kiwe hivyo hivyo. Umeona? Kuna mtu tu anaweza kaona wewe ni mtu tu na maisha yako, lakini akaamini huyu jamaa ana roho mbaya. Una roho mbaya, lakini yeye kashajika una roho mbaya, basi yani atakuvalisha hivyo. Kwa hiyo hata watu wengine ukiwa hata kama una pete, lakini still watakuona uko single na huwezi kumzuia mtu. Na tunashukuru Mungu tunaweza kuvuka hivyo viunzi na tunaendelea. Na tusimamie sana kiukweli kwa vijana tuliooa. Lakini naongelea watu waliooa, msemaji wa vijana waliooa. Swali la tano, pesa yangu ya kwanza kumiliki ilikuwa kiasi gani na nilifanyia nini kama nakumbuka? Bana, ili kwa vile ni zito kidogo, acha nitizame mbuga za wanyama Tanzania. Naweza nikapata chochote kitu. Umeona? Kidogo ni rudishe nyuma kidogo. Pesa yangu ya kwanza nilikuwa nafanya kazi radio. Radio moja iko Arusha inaitwa Triple AFM. Baada tu kutoka chuo na nini na nini na nini, nilipataga kazi pale. Mshahara wangu wa kwanza ilikuwa ni kama 60,000. Umeona? Ni 60,000 by the way. Sio kama, ilikuwa ni 60,000. Sasa nakumbuka hiyo siku nilikuwa na washikaji pia ambao nimemaliza nao sekondari na nini. 60,000 nimeipata ile. Jamaa kwanza nimemaliza tu kazi kama saa 10 10 hivi. Jamaa kaniita. Bana, hebu njoo. Kashuka speed. Mpaka ofisini kwake, maana juu ni gorofani kule nini. Nikashuka. Kufika pale bana, akaniambia bana, muone mtu fulani. Mzee mmoja aitwa Msuya, nadhani mpaka sasa hivi yupo. Kufika pale, Msuya bana kanihesabia cha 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 cha. Hela yangu pale kaniwekea. Hapo sijaajiriwa kwa sababu hapo ndo mpya mpya, unajua ile umekaa kama miezi 6. Kwa baada ya hapo ndo wakaanza tumpe allowance na nini. Ila mimi ile nahesabia kama ndo pesa yangu ya kwanza sababu sikuwahi kulipa before. Kwa hiyo ile hela sasa nimeichukua hiyo siku nakumbuka na brother yangu alikuwa anasafiri kwa ameacha gari. Kwa sababu bana chukua gari hapo ofisini kwangu nipelekee nyumbani. Nikasema ile gari unijui leo nina hela mafuta leo. Nikachukua ile gari nikaweka mafuta 20,000, nakumbuka ilikuwa mengi sana kipindi hicho. Mimi ni Pajero fulani hivi. Nikatoka nayo pale misele ya kwanza kwa washikaji nini nikawachukua kwa sababu ilikuwa jioni jioni kama saa 12 10 na ngapi. Nikawachukua tukaenda tukakaa sehemu bana, wapiga nyama Arusha. Tuko proud na story kama hizo, kununuliana nyama, vinywaji. Kwa mimi nikawanunulia washikaji nyama na vinywaji nini, tukawa tumekaa pale wanajienjoy nini. Bana, mbona umenunua nyama nyingi sana hii, utalipaje? Sasa hapo sijawaambia kwamba na shilingi 60,000. Niwaache kwanza niwapige surprise nikishalipa bili. Basi na nini? Nikalipa pale bili nini. Sasa nyama ikawa imebaki, nakumbuka.
Alafu nyumbani sisi unafuga mbwa na nini. Nikamwambia bana, naomba yale mabaki ya ile nyama tuliyokula, alafu hii nifungie naenda kuilia nyumbani. Kachukua nyama yangu pale kwenye mfuko nini foil. Sasa zote zimewekwa kwenye foil. Mabaki na ile nyama ambayo ilikuwa baki niende nikalie nikale home na nini fresh. Bana, nikafika pale, unajua kitete kile cha kuwa na umepokea hela yako ya kwanza. Nimefika home nini nini nini, nishaachana na washikaji hapo. Akasema leo bana na msisi wangu wa dogi nini, nikampita niko nje nikampigia dogo. Leo usimpikie mbwa kabisa chakula. Unajua chakula cha mbwa, nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunapika dagaa au dagaa waliosagwa, tunaweka kwenye uji, unatengenezewa pale fresh. Nikamwambia dogo leo usipike, nimekuja na msasi wa dogi. Kile kitete cha kutaka kumwambia bana mama, sasa unajua mimi pale wa hela nini. Kachukua ile nyama sasa ndo nikamwekea mbwa bila kujua sasa hii ndo nyama sasa. Kaika pale nini, afunga beba ile mifupa, nikaingia nayo jikoni. Bana vipi bana, nimekuletea nyama, naambia bi mkubwa nini? Dogo, acha bana, nikamwambia usipike bana, nimekuletea nyama za hivyo. Huku na huku kuna huku. Nikawa malizia story yangu ya siku nzima ilivyokuwa na nini na nini. Nikamwambia bana, mimi nimepewa mshahara kwa mara ya kwanza. Akaniambia wewe mshahara tumeki kanisani. Akasema okay. Lakini sasa mbona nishatumia kidogo na kuaje? Akaambia kwa kiasi gani? Nikamwambia 60,000. Na nakumbuka hapo nilikuwa nimebakiwa na kitu nilitumia kama 20,000 tu let's say. Kwa hiyo hela ilikuwa imebaki, nikamwambia hela imebaki hii hapa. Kwa hiyo nyingine nilikuwa nimenunua nyama nilikula na washikaji, nimebakiza na nikawa nimekuja nayo mifupa nimempa mbwa. Sasa kama mfungue ile mfupa. Huku nimempa mbwa, nikamwambia mifupa huku nimeendelea zangu na shughuli zingine. Ambia umempa mbwa nyama, umempa mifupa. Nikamwambia nyama za kwenye mifupa. Hamezi wewe ndio umeleta mifupa ndani. Nikagundua bana nilichanganya, lakini ilikuwa ni kitete cha pesa yangu ya kwanza. Swali la sita, ni jambo gani uliwahi kukatishwa tamaa na ukilikumbuka huwa unamshukuru Mungu? Mimi kuwa hapa, mimi kuwa mimi. Ili ni jambo ambalo kiukweli namshukuru Mungu mpaka leo. Inawezekana mimi sio tofauti sana na vijana wengine ama watangazaji wengine, lakini kilichowekwa ndani yangu ndio cha tofauti na watu wengine. Wakati namaliza kusoma chuo na nini kwa ajili ya mambo ya utangazaji na mambo na hizi issue za mafua, nikamwambia bwana, kwanza nilikuwa na watu ambao darasani wanasoma habari kinoma noma, na naombea Mungu mpaka leo wapate kazi, kwa sababu wengine hawana kazi to be honest, na sijajua ni kwa nini. Lakini walikuwa wanaona kama huyu jamaa afu unatoka Arusha na unabana pua, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani ni mambo ambayo yani nilifanya mpaka nikahisi mimi nitaweza kweli aisee? Yani mbona nina mafua afu una mafua, mtangazaji gani ana mafua bana? Niko unatafuta mpaka unaenda hospitali unapewa dawa, nishakunywa dawa za aina nyingi sana. Mpaka kuja kugundua ni kama miezi 4 5 nyuma ndo nimegundua kwamba mimi nina allergy na kitu fulani. Na kikawaida una allergy na vumbi, sijui vitu kibongo bongo utasubiri sana. Sasa vumbi si liko kila sehemu. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba uniqueness pia na yenyewe imenisaidia mimi kuwa hapa. Ndio maana nikasema hiki ambacho ameniwekea Mungu ndo ambacho yani namshukuru mpaka sasa hivi kimenifanya niwe unique na watu wengine wote. Kwa hiyo nishakatishwa tamaa bana, naomba wewe tangazo tangaze wewe bwana. Acha utangaze watu wenye sauti zao sijui ni nini na vitu kama hivyo. Mind you, mindset za watu wengi kwenye matangazo, utasikia matangazo labda ya radio au nini, sema matangazo labda uwe na sauti nene. Sio kweli. Mimi nina sauti tu nyembamba tena ya kawaida, na wakati mwingine nakwaruza, lakini bana napata kazi ya matangazo. Ila nishakatisha tamaa kwamba siwezi kufanya kwa sababu mimi nina sauti nyembamba. Uwe na sauti kama mtu kama Millard Ayo, sijui Godwin Gondwe, lakini sio kweli. Sauti yoyote inaweza kufanya kitu chochote as long as kama ukitia nia na watu wakikuamini. Mimi niliaminika, that's why niko hapa mpaka leo. Swali la saba linasema skendo zipi uzipendi kwa vijana na huo unatamani yani usizisikie kabisa zikitajwa kwa kijana yoyote? Of course, ya kwanza ni wizi, sababu wizi it means akili yako umeshindwa kuitumikisha vilivyo mpaka yani ukaona sasa uchukue bila ruksa ya mwenyewe. Lakini ya pili ni vijana kupenda maisha ya haraka na hatimaye kuingia kwenye Tamaa hizi, unajua tamaa ndo zinatupelekea kutaka vitu vya haraka haraka. Umeona? Baadaye unakuwa unaingia kwenye skendo za ajabu kama mtu kuhusishwa na mapenzi ya jinsia moja, mambo ya ushoga, unajua au kwa watoto wa kike ulesbian na vitu kama hivyo. Si vitu vizuri kwa sababu mimi naamini kila mtu duniani amekuja kwa purpose, na wewe kama ni wa kiume uplay part ya kiume, kama ni wa kike uplay part ya kike. Ila sasa mtu akifanya vice versa, unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo mimi kwangu sio poa. Yaani sio poa. Japokuwa wengine watasema hivi na vile, lakini mimi kwangu kiukweli natamani hata nisizisikie hivyo vitu. Na naomba Mungu sana haya mambo yasiendelee kusikika kwa vijana wala mtu yoyote ambaye ana exist juu ya uso wa dunia. Naulizwa Kenedy ni nani hasa? Kenedy mimi kijana ambaye ana familia tu ndogo ambayo aliiona miaka kadhaa nyuma pale ambapo alikuwa bado hajakutana na huyo mpenzi wake. Kenedy ni kijana ambaye anafanya kazi redioni. Kenedy ni kijana ambaye anapenda vijana wenzie wafanikiwe. Kenedy ni kijana ambaye hana mambo mengi. Kenedy ni kijana tu wa kawaida. Ukikutana naye msalimie, hana noma. Ukimwomba hela kama anayo atakupa, kama hana hawezi kukupa. Na kama ninayo, wakati mwingine kama ninayo ina nia kwangu, ina matumizi yangu, siwezi kukopa pia. Ila kama ninayo ya off-road budget naweza kukupatia. Asante kwa kutizama KeepLeft.
KeepLeft.